Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kutumia kitunguu pamoja na yai kwa ajili ya kusimamisha ziwa lako na kufanya ziwa lako kuwa dogo kwa wale ambao wana matiti makubwa jamani. Kwa hiyo watatumia njia hii. Njia hii ni ya asili kabisa na inasaidia kwa asilimia fulani kwa ajili ya kuweza kufanya ziwa lako liweze kusimama na pia wale wenye maziwa makubwa pia liweze kupungua. Ila kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na hauja subscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea hapa baada ya kumaliza kusubscribe, wewe katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza njia asili na salama kwa ajili tu ya kuweza kusimamisha ziwa lako. Je, unajua unasimamishaje hilo ziwa lako? Na je, unajua unalipunguzaje hilo ziwa lako na kuwa saizi kama ya mwili wako? Tafadhali endelea kuangalia video hii ili uweze kujifunza na mimi namna ya kutumia kitunguu maji pamoja na yai la asili kabisa. Kwanza kabisa, yai ni nzuri sana katika kusimamisha ziwa lako na pia kufanya ziwa lako kuwa la size ambayo unaitaka kwa kutumia yai hili hili ambao unaona hapa katika video yangu. Hivyo ni lazima uwe na yai. Pili, unahitajika kuwa na kitunguu maji. Kama tunavyojua kitunguu maji kazi yake. Watu wengi huzani kuwa kitunguu maji kinatumika katika mboga tu peke yake au kachumbali. Bali jibu ni hapana. Kitunguu maji hiki hiki kinatumika katika uso, kinatumika katika maziwa yako na pia kinatumika katika shupu yako, ila tu ukikitumia vizuri. Ila kwa leo nitakufundisha namna ya kukitumia hiki kitunguu maji kwa ajili ya kusimamisha ziwa na pia kufanya ziwa lako kuwa na saizi ambayo unaitaka wewe, ni maana wale wenye matiti makubwa. Kwa hiyo basi, ngoja sasa tuanze somo letu hili la leo. Jinsi ya kufanya, kwanza kabisa nitachukua kitunguu maji changu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na nitakata size ambayo mimi ninayoitaka. Ndio utakuwa unaona namna ambavyo ninavyokata. Baada ya kumaliza kukata, mimi nitakata hapa katikati ili niweze kupata size ambayo mimi ninayoitaka. Baada ya kumaliza kupata kitunguu maji chako hiko, tafadhali kimenye vizuri kabisa kitunguu maji chako hicho kama jinsi ambavyo mimi namenya hapa katika video yangu. Na sasa nimepata kitunguu swafi na salama. Baada ya kumaliza kupata kitunguu maji chako hicho, kinachofuatia utafuta hand blend yoyote, yani kisagio chochote ambacho uko nacho, na utaanza kusaga hiyo kitunguu maji yako. Baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa kitunguu maji chako hicho, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nimesaga kitunguu maji changu. Nadhani utakuwa umekiona kitunguu maji ambacho sisi tumekipata leo katika hili somo letu la leo. Baada ya kumaliza kupata kitunguu maji chako hicho, utatafuta bakuli kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na hii ndiyo bakuli yangu ambayo leo nitaitumia. Pia nitachukua yai langu na pia nitalivunja yai langu hili.
Okay. Baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa, kutoa vizuri kabisa yai lako hilo, kinachofuatia sasa nitatoa yai ambalo limevujilia kwa ndani, ambalo ni kile kiini, tutakitoa ili kisiwepo. Baada ya kumaliza kutoa vizuri kabisa yai lako hilo, tafadhali koroga vizuri yai lako hilo. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa yai lako hilo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa nitachukua chujio ambalo nitalitumia leo. Pia nitachukua kitunguu maji changu, nitaweka kitunguu maji changu katika chujio langu. Nitachuja kitunguu maji changu hichi. Na baada ya kumaliza kuchuja, hakikisha umepata kijiko kimoja cha kitunguu maji chako hicho. Na baada ya hapo utakoroga vizuri tena mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ninavyokoroga. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa yai lako hilo, kinachofuatia sasa utatafuta mafuta ya olive oil au pia unaweza ukatumia mafuta ya vitamin E. Ila kwa mimi nitatumia mafuta yangu ya olive oil, na mafuta haya tutapima kiasi cha kijiko kimoja cha mafuta yetu ya olive oil. Na baada ya hapo utakoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo. Na baada ya hapo sasa mchanganyiko wetu utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Je, unajua unatumiaje mchanganyiko huu kwa ajili ya titi au ziwa lako? Tumia mchanganyiko huu kwa kumassage eneo ambalo unataka lipungue na kuweza kusimamisha ziwa lako kabisa yani. Baada ya kumaliza kumassage, utamassage kwa muda wa dakika 5 mpaka dakika 10, na baada ya hapo utaenda kuosha kwa kutumia maji ya uvuguvugu ambayo yanapatikana katika bomba lako. Nikukumbushe kuwa mchanganyiko huu utautumia mara kwa mara, ila tu epuka kupaka mchanganyiko huu katika chuchu yako, yaani katika eneo la ziwa la chuchu yako usipake mchanganyiko huu. Utapaka katika juu ya ziwa lako huku ukiwa unalinyanyua ziwa lako kwa juu. Unaweza ukatupilia bra kama utakuwa na sidiria, utatupilia sidiria yako vizuri kabisa ili kuweza kufanya maziwa yako yasiendelee kuanguka na ili yaweze kusimama vizuri kabisa kwa kutumia njia hii salama na asili. Je, unajua unatumia kwa muda wa siku ngapi na utakaa nayo kwa dakika ngapi? Ukipaka mchanganyiko huu utaweza kukaa nayo kwa muda wa dakika 15 na baada ya hapo utaenda kuosha. Na pia utatumia mchanganyiko huu mara kwa mara mpaka pale utakapoona ziwa lako limesimama na pia umepata saizi ya ziwa ambalo wewe unalolitaka kwa kutumia njia hii ya kutumia yai. Yai ni nzuri sana katika kusimamisha ziwa kama ulikuwa haujui, na pia yai hili hili ni nzuri sana pia katika ngozi yako kama ulikuwa haujui, pia leo nakufunza. Pia yai hili hili linatumika pia katika nywele zako, wapendwa wangu. Kwa hiyo yai ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa sababu ina vitamin na pia ina virutubisho vingi sana kwa ajili ya ngozi yako. Tumia mchanganyiko huu kwa muda wa siku 7 mfululizo pasipo kuacha, na kama utakuwa haujaona mabadiliko yoyote, tafadhali Acha kutumia. Lakini ukiona mabadiliko yametokea yoyote, tafadhali endelea kutumia mpaka pale utakapoona limesimama na kupungua kabisa au kuwa saizi kama ya mwili wako. Hauhitaji tena kuvaa bra, hauhitaji tena kuwa uncomfortable, hauhitaji tena kuona haya, kwa sababu njia salama na asili ya kutumia yai itakuwa ni mkombozi wako. Hakikisha kutengeneza mchanganyiko huu mara kwa mara, yani namaanisha kila siku. Usiulaze mchanganyiko huu kwa ajili ya kesho yake. Tumia mchanganyiko huu mara moja leo na kesho tengeneza mwingine kwa ajili ya siku nyingine. Kwa hivyo basi itakusaidia sana kuepuka sana bakteria na kupata mchanganyiko safi na salama kwa ajili ya ngozi yako. Kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, mfano una allergy au matatizo mengine mengine, ni vizuri sana ukawasiliana na dokta wako kabla ya kutumia mchanganyiko huu ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia, kwa sababu mimi sio daktari. Hivyo basi, naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa namba moja kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment na kushare video hii kwa marafiki, familia na groups mbalimbali. Tuonane video inayokuja, na jina langu naitwa Cute Flora. Bye bye.